Tumezitatua. Kutatua hizo sasa imekuja changamoto mpya ya nyumba za walimu, sisi tumezipokea. Kwa hiyo bwana, muandike kero mpya, nyumba za walimu, sawa? Haya, maabara, nafikiri sekondari zote zina maabara.
Sekondari Imani Thabiti ina maabara. Sekondari ya Dovya kwenye bajeti ya 24 25 tutajenga maabara tatu.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi unajua siku za nyuma labda kutokana na fedha na nini na nini maabara ilikuwa haija, lakini sasa hivi karibu miradi yote mipya inayokuja inakuja na maabara.
Haya, tumepiga hatua. Imani tayari tuna maabara, iliyopo inajengewa maabara na zote nyingine zitakuwa na maabara. Andika maabara shule za sekondari na unazitaja hizo. Uzio. Sasa tuanze kipi? Nyumba za walimu, maabara au uzio? Eti mtoa hoja, tuanze kipi? Nyumba za walimu, maabara au uzio? Sema tunakusikia.
Kama mheshimiwa mbunge, kama mwakilishi wa wananchi, kwa sababu wewe unakaa kule na waheshimiwa wenzako, tutaangalia kwenye umuhimu zaidi wa
Sisi umuhimu ni wetu sisi.
basi naomba tuongoze kwenye hiko.
Mimi jamani niko tofauti kidogo. Na sitaki mawazo yangu ndio yawe yanaongoza jimbo. Nataka mawazo ya wananchi ndio yawe yanaongoza jimbo. Sasa nauliza, unajua wakati mwingine hata nyumba hizi labda uwe tajiri sana ndio utaanza kujenga fence alafu ujenge nyumba. Lakini mara nyingi tunaanza nyumba alafu ndio inakuja fence. Lakini tulio wengi katika uzoefu wetu katika shule nyingine wananchi wamekuwa wakichangia, kwa sababu fence ukiifuatilia sana, sababu ya kuweka fence watoto wetu wasitoroke, si ndio maana?
Ndio.
Sasa kwanza watoto wetu wenyewe hawajui umuhimu wa elimu, ndio maana wanatoroka. Kwa hiyo tunayo kazi kweli kweli ya kuwaelimisha watoto wetu, kwanza wajue elimu wanayosoma maana yake nini na umuhimu wake nini. Mtajenga fensi mashuleni, watoto watakuwa wanatoka nyumbani wanatorokea nyumbani, na nyumbani hakuna fensi. Itakuja hoja na kwenye nyumba zetu tujenge fensi. Sasa mtoto si ndio ameshakuwa anatoroka? Kwa hiyo jamani, ili la fensi kama kiongozi nalibeba, lakini wananchi, hebu tuone na sisi tutafanya vipi.
Mheshimiwa, pia kuna kamati za shule ya wajibu wao
Haya, kwenye kamati za shule mtazungumza, lakini mimi mbunge, kwenye bunge pale siwezi kwenda kuomba fensi wakati huku sina maabara.
kwa ajili ya kuwaita wazazi.
Nitaulizwa nichague kimoja, na wakati fulani unatakiwa mtu uwe fundi wa kuomba. Usiombe tu ili mradi umeomba. Bwana, mimi nina changamoto nyingi, nina matatizo mengi, naomba gari, lakini nyumbani kwangu bwana luku imeisha. Atakwambia basi utaambiwa okay basi mimi nitakuchagua, nitakulipia luku. Kwa sababu kwa kawaida watu tunapenda kutafuta vile vitu vyepesi. Kwa hiyo nikienda na maombi mengi, naomba mengi, nitapewa yale mepesi, makubwa nitakuwa sipewi. Kwa hiyo kikubwa ni nyumba za walimu pamoja na maabara. Naomba niyachukue hayo. Hii ya fence, wenye viti wa mitaa na kamati za shule endeleeni nayo. Tawi la Sakwilulu, Bilali Ngaliba.
Kituo cha polisi bado hapo.
Hapa kituo cha polisi.
Kituo cha polisi ndio. Lakini sasa nikwambie ndugu yangu, mimi watoto wangu hawasomi Ulaya. Mimi mwenyewe sijasoma Ulaya. Mimi nimesoma Mabibo Primary School. Nilianzia Kijitonyama shule ya msingi, nikaenda Mabibo shule ya msingi, nikaenda Jitegemee JKT Secondary School, nikaenda Azania High School, nikaenda DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Nimesoma FTC, nikasoma BEng. Kwa hiyo elimu yangu sijasomea nje. Na nakupa hiyo, nenda kafanye tafiti waliosoma Ulaya na waliosoma humu Msanti Kanumba, wapi wako vizuri. Fanya nenda kafanye utafiti. Kwa hiyo bwana, mimi familia yangu yote imesoma hapa hapa na wengine wamesoma hapo hapo. Kwa hiyo tuzithamini shule za kwetu. Uzio sio unosoma, kinachosoma ni mtoto. Kituo cha polisi hili kidogo lina changamoto zake. Kutengeneza utitiri wa police posti nao hauna tija. Tunatengeneza tu maskani ya maaskari kupata chochote, lakini unapotengeneza kituo kikubwa chenye tija tunapunguza mambo mengi. Lakini kikubwa zaidi, serikali imewekeza katika magari ya polisi ili doria usiku ziwe nyingi. Kwa hiyo tumeona tuwekeze zaidi kwenye doria kuliko kwenye vituo, utitiri wa vituo. Lakini hili nalo nimelipokea, Mheshimiwa Diwani, tuangalie walau tutafute kaeneo hata kadogo kwa eneo la huku, tutafute maeneo ya kutengeneza ka police post ili kwenye shida zetu zile za wenyewe kwa wenyewe zipate sehemu ya kupatia ufumbuzi.
Niongezee hapo.
Haya, tuendelee diwani, ndio tunavyoenda na maiki hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Nadhani kwanza kero ya kituo cha polisi ilikuwa ni kubwa sana kwa wananchi. Walikuwa wanalalamika kwamba maturubai mbali tunapata shida, na kweli walikuwa wanapata shida au tulikuwa tunapata shida. Kwa hiyo tukapambana kuhakikisha kwamba kituo cha Mbande ambacho kilianzishwa na wananchi, ambacho tulikuta mimi na wewe kipo Bongo, tumepambana na kituo kile kimekamilika na hata sasa hivi kimepata gari, kinafanya kazi masaa 24. Lakini bado naendelea kwa hao tunaendelea kupata changamoto kwamba Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, bado Mbande tunaona ni mbali. Kwa hiyo ni kweli Mbande ni mbali, lakini ilikuwa tofauti na maturubai. Lakini hata hivyo pale eneo la shule ya msingi Chamazi pale kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kuna eneo pale tumeshalipanga kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Tena sio kituo cha kidogo au post, kama kile cha Mbande. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaeleze kwamba tunalo hilo na tutapambana nalo.
Haya, nafikiri Nurdin Ibrahim, shina namba 11, umetushauri tujenge majengo ya kwenda juu. Sasa tumepokea na tumeshaanza, nadhani umeona hapo, lakini kule Vigoa tukijaliwa nayo tutajenga kwenda juu na maeneo mengine. Ahmed Majura, urasimishaji wa ardhi.
Mheshimiwa Mbunge, bado hapo Bilali Sako Ilulu alikuwa anasema kwamba wanahitaji wananchi pale wapate barabara pale kwenye dampo.
Sio Bilali.
Sio Bilali?
Maisha. Maisha.
Iko mbele hiyo.
Iko mbele, Juma Maisha, barabara ya sekondari Saku hadi Magole, si ndio hiyo eh?
Okay. Hivi shina namba 6 nani? Bilali. Okay.
Haya,
Mimi nilikuwa nasema tu akanyagie kwenye barabara hii, tutatoka hapa ngine yote
wewe hatujafika kwako bado. Haya, Ahmed Majura, urasimishaji. Jamani, hili la urasimishaji hili la mwenyekiti zaidi, wenye viti zaidi, hebu tupeni maneno ya urasimishaji. Na wenye viti tunajua saizi magharibi. Sasa maneno haya ya urasimishaji myaseme vizuri na tuweke sasa way forward, nini tunatatuaje hili tatizo.
CCM oye! Nikushukuru Mheshimiwa Mbunge na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Kwa swala la urasimishaji ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbunge alikuja mkuu wa mkoa, kikao kilifanyika Chamazi pale shule ya msingi kupokea kero mbalimbali za kata ya Chamazi. Kuna baadhi ya watu waliuliza maswali yanayohusiana na urasimishaji, lakini kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifuatana na vitengo mbalimbali, akaanza kusimamisha kitengo hicho ambacho cha idara ya ardhi
Mwenyekiti, twende sasa, tumefikia wapi?
ya sasa. Baada ya pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa maagizo kwa Mama Igoko kushughulikia swala la urasimishaji. Kabla hajaja Mama Igoko, walishuka watu wa wizara kutoka Dodoma, walikuja kwenye ofisi yangu ya serikali ya mtaa kwa maagizo waliopewa kwa maswali waliulizwa na wananchi, na wao wakatuuliza. Bahati nzuri kwenye swala la urasimishaji kwenye mtaa wa Mkondogwa kuna kamati ya urasimishaji. Kwa hiyo siku hiyo tulishirikisha kamati ya urasimishaji. Basi
Nurdin Ahmed Majura, unatokea mtaa gani?
Na
mtaa wa Mzambarauni
Mkondogo,
Mzambarauni, mtaa Mkondogwa.
eneo la Mzambarauni,
ni mtaa Mkondogwa.
Kamati ya urasimishaji mlishaonana nayo?
hatuna taarifa hapana.
Haya, mwenyekiti, ukakae na watu wako, hiyo kamati ya urasimishaji kama inayo ifike kwa wananchi.
Sawa. Kwa bahati nzuri mmoja wa katibu wa urasimishaji ni mjumbe wa shina, yupo hapa kwenye hadhara hii.
Nakutumia. Ngoja, katibu wa urasimishaji yuko wapi? Katibu wa urasimishaji. Haya, huyo jirani yako hapo, mkamalizane kwenye urasimishaji. Endelea mwenyekiti.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, kwanza nikushukuru. Naitwa Charles Michael Singano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Dovya. Kwenye mtaa wangu mimi masuala ya urasimishaji yako vizuri na ofisi ya urasimishaji iko ofisini kwangu, wala hawalipi kodi. Wananchi wangu wengine wameshapata hati na wengine wameshapata ploti namba, na kila siku mhudumu wa ardhi yupo pale ofisini kwangu. Kwa hiyo pia wapo hapa ambao wamepata title deed, na kwa mfano mjumbe wangu wa serikali ya mtaa Halima Majubwa na mimi mwenyewe pia tayari nina title deed nyumba yangu ile ya kwa Mkongo. Kwa hiyo pale tuko vizuri sana, wananchi wanakuja mpaka jana wengine wameshapata plot namba na zinaendelea kutolewa. Kwa hiyo kwa hilo mimi nikutoe hofu, tunakwenda vizuri, nawakaribisha sana. Na wewe pia hapa kwako kama haujapima basi njoo pale ofisini kwangu mheshimiwa, kwa ajili ya kupata hati. Asanteni sana.
Haya, hebu mpe huyu bwana atumalizie urasimishaji. Mwenyekiti, mimi kwangu hapa bwana nilishasema hawajaja.
Aha. Kesho nitakuletea watu kesho.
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 Haya.
Asante.
Au gharama zao zinakuwa shilingi ngapi? Mimi nikupe kila kitu wewe ili nisubiri, nitakupa nisubiri hati.
Ni 130,000. Hakuna shida.
Haya.
Mheshimiwa Mbunge, mimi ndio katibu wa kamati ya urasimishaji. Naitwa Mohamed Ali Matogwa. Mwenyekiti wangu Mhunzi Ali Mhunzi, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba kuna viongozi walikuja mwaka jana mwezi wa 11 na tuliwaeleza changamoto zetu na tuliwaambia kwamba waliolipa ni hawa, wasiolipa ni hawa, waliopangiwa hawa. Tuliwapa changamoto zote na wao walituahidi kwamba naam.
Matogwa, tatizo ni nini? Mzee hapa we hajafika hata kupima, si ndio?
Mheshimiwa Mbunge, kwangu ameshapima na kupanda mawe, lakini tatizo uendelezaji au na watu wengine ambao walilipia, tuliwahamasisha walipe, hawana majibu mpaka sasa hivi.
Tatizo ni nini? Haya, majibu hawana. Shida ni nini? Shida mkandarasi, shida wananchi waliolipa wachache.
Mheshimiwa Mbunge, shida ya Mkondogwa ni mkandarasi.
Mkandarasi amefeli.
Shida yake nini?
Shida yeye ameshakusanya hela za watu, baadhi ya watu, na baadhi ya watu wamewapandia mawe, wengine hajapandiwa mawe, lakini mkandarasi yule haonekani saiti
Nenda TAKUKURU, andika barua TAKUKURU.
na haji kabisa, na tayari mkuu wa mkoa aliagiza mkandarasi.
Mwenyekiti, andika barua TAKUKURU kwamba mkandarasi fulani wa urasimishaji amechukua hela za wananchi wangu, haonekani site. TAKUKURU watashughulika naye na jibu mtapata.
Asante mheshimiwa.
Magharibi, mwenyekiti.
Asante mheshimiwa mbunge.
Haya, tunaendelea. Tawi la Saku A, Kasim Mambo, shina namba 5. Barabara hii itatokea kwa Mpalange, ndiyo maana yake. Watu waliopata maafa. Hili la maafa naomba tulijibu mwisho kabisa. Saku B Maguto, mfereji wa kwa Mama Kiba kuelekea kule darajani. Hili naomba tulichukue. Cha tatu hicho tunachokichukua.
Hilo Mheshimiwa Mbunge,
Na
kwanza tushukuru tu kwamba halmashauri wametusaidia kujenga mfereji ambao ulikuwa unaleta hatarishi kabisa katika shule ya msingi Mkondogwa na kituo cha afya. Sema tu kwamba kibaya kilichofanyika, lakini kutokana na pesa, mfereji ule ulitakiwa uunganishe kwenye barabara hii ili maji yale yakitoka yaingie kwenye mfereji hapa yapeleke kule darajani. Kwa hiyo pale yani eneo lile tayari watu wa TARURA wana mpango wa kutaka kutengeneza, wanalifahamu hilo. Kwa hiyo swala la pale linafahamika na TARURA katika bajeti, katika hela makusanyo ya ndani ya halmashauri watamalizia kipande kile.
haya, pamoja na kwamba lipo kwenye mpango wa TARURA tunalichukua ili kuendelea kulifuatilia kwa karibu. Juma Maisha namba 12, barabara sekondari hadi Magole lini itapitika? Si ndio manake?
Ndio maana yake mheshimiwa.
Ile barabara inahitaji nguvu kubwa. Inahitaji nguvu kubwa. Sitaki kukujibu kisiasa. Ngoja tuone katika zile barabara zinazounganisha wilaya kwa wilaya nini tunaweza tukachomeka. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema neno lolote, lakini nimelielewa swali lako na tunalichukua na tunaliweka kwenye ajenda zetu. Inahitaji nguvu kubwa. Mheshimiwa Diwani, kukiwa na review yoyote ya JMDP, hasa wakiwa wanahitaji barabara zinazounganisha wilaya moja na wilaya nyingine, tuzichukue. Martin, kituo cha polisi tumeshakizungumza. Mwanahawa Ali, mikopo ya Mama Samia. Jamani, mikopo utaratibu utatolewa. Mikopo ilizuiliwa kwa sababu watu wengi hawakurejesha. Kata ya Chamazi bilioni 1.16 zimekopeshwa, zilizorudi hazifiki hata milioni 500. Kwa hiyo fedha, serikali haiwezi kuona fedha zinatoka zinapotea bure. Kuna utaratibu mpya unaandaliwa ukiwepo pamoja na kuzihusisha benki bila kuathiri ule utaratibu wa kwamba hazitakuwa na gharama kubwa za urejeshaji. Tawi la kwa Mkongo, Mtugulia Ibuka, shina namba 8. Huduma za serikali mwisho Ijumaa. Wenyeviti, mwisho wenu Ijumaa? Wote wawili mjibu.
Ngoja nijibu mimi. Ambaye Mheshimiwa, hilo swali limetoka Dovya, sio Mzambarauni.
Njoo huku. Fauzi. Njoo huku. Au chukua na kitu.
Fawidhi, karibu sana. Nimeambiwa nimkaribishe. Karibu sana kwa niaba.
Jibu bwana swala lako la nani.
Mheshimiwa Mbunge, kama unavyofahamu huduma za serikali ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili huduma za dharura Mimi mwenyekiti wa mtaa ninazitoa, na hata mjumbe wangu ambaye ameuliza swali aliwahi kuniita siku ya weekend nyumbani kwake, naomba mwananchi wangu huyu umhudumie. Kwa hiyo sio kufungua huduma za dharura, mfano vifo, dhamana hazina Jumapili wala Jumamosi wala sikukuu. Siku zote hizo mwenyekiti wa serikali za mitaa anafanya vizuri.
Haya jamani, huduma masaa 24. Wapo watu wanawagongea wenye viti wa mitaa usiku.
Ndio.
Ndio maana mwenyekiti wa mtaa anatakiwa awe anakaa mtaa husika, lakini wale waajiriwa wataishia saa 10 siku ya Ijumaa. Sawa mwenyekiti, nafikiri Mijombo na wewe ni hivyo hivyo.
Hapana, kwangu kidogo kuna tofauti. Mimi kwangu Jumamosi mwenyekiti nafanya kazi ya kuhudumia wananchi, nafungua kwa sababu mtendaji anaishia Ijumaa, lakini kutokana na kadhia iliyotokea nyuma ilibidi sana nichukue nafasi ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu Jumamosi utakuta unahudumia afadhali hata Jumatatu, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo nimeona kwa kutumia nafasi ile wananchi wale niwahudumie kupitia muhuri wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa badala ya mtendaji.
Haya basi, tatu, misaada ya maafa tutaijibu mwisho. Laineri, gharama za kituo cha afya kubwa, risiti wanazotoka za kimagumashi. Haya, mganga mkuu umekuja na swali lako limefika. Gharama za kituo cha afya ni kubwa kuliko Maji Matitu na risiti zenu mnazotoa ni za kimagumashi.
Habari za mchana. Ningependa kujibu hilo swali. Kwa upande wa risiti bado tuna changamoto kwa sababu hatujafungua ile mfumo wa GPG. Kama mnavyojua vituo vingine kote vya serikali ukienda sasa hivi unalipia kupitia simu. Unapewa control number unalipia. Lakini kwa pale kwa sababu tuliambia tuanze kwa ajili ya kutoa huduma. Sababu mwanzo tulisema hatuanzi mpaka vile vitu vikamilike. Lakini tukaambiwa kwamba kuna umuhimu wa kutoa huduma, kwa hiyo tuanze. Kwa hiyo ni jambo ambalo mpaka manispaa wanalifahamu na linashughulikiwa. Kwa upande wa gharama, actually hizi gharama naweza nikasema hakuna mwongozo kwamba hiki kiwe hiki, hiki kiwe bei hii. Tunachokifanya kwa sababu pia tumetoka vituo mbalimbali. Mimi nimetokea Yombo, kuna waliotokea Mbande, Chamazi, Maji Matitu, kuna Wacharambe. Kwa hiyo tulikaa chini tukajaribu kuulizana hiki kipimo tunafanyaje? Huyu wa huko sasa hivi nalipa shilingi 4,000, huyu shilingi 3,000, huyu shilingi 3,500. Kwa hiyo tukakaa tukatafuta average, ndio tukaweka zile gharama. Lakini kama kuna malalamiko tunayapokea katika uboreshaji. Kwa sababu pia kwa bahati mbaya hatuna bado bodi ya hospitali. Hiyo bodi ilikuwa tumetoa maombi, watu waliapply, tunasubiria tuletee ile bodi. Na bodi ndio chombo pekee ambacho tukakaa nacho tukapanga zile bei. Lakini kwa vile vitu ambavyo mnahisi kuna bei iko juu, tunapokea malalamiko na tunarekebisha.
Haya jamani, wanapokea malalamiko watarekebisha, lakini sisi tuchukue kwamba vituo vyetu vya afya na zahanati hawana bei elekezi za huduma. Kila kituo kina mamlaka ya kutoa bei zake.